Gilly Bonny Online TV.
Kwamba Mungu ameniambia kwa habari ya utakaso wa taifa. Na nikasema hivi tarehe 8 tutakuwa na shukurani kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso ambao Bwana Mungu ataufanya katika taifa letu la Tanzania. Sasa utakaso ule ni kwamba nilisema tutakula mbuzi. Tutakula mbuzi, ile ni sadaka ambayo mimi natoa. Natoa sadaka kwa Bwana kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso ambao Mungu ataufanya katika taifa hili tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ya mwezi wa 5. Sasa wengine wamepokea vizuri, lakini wengine wamekuwa wanaona kama vile mtu ambaye najiongelea ni kama natafuta pesa, ni kama natafuta hela. Mimi niliposema katika utakaso ule, baada ya utakaso ule tarehe 8 waje wakuu wa serikali na wakuu wa dini, sijataka hela kwao. Anayetoa sadaka ni mimi, wao nimewakaribisha kuja kula pamoja na mimi kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso ambao Bwana Mungu ataufanya. Lakini wengine wamekuwa wana maneno ambayo hayaeleweki. Mfano mwingine nikamsikia anazungumza anasema yeye ndo amekabidhiwa mambo ya ufalme. Mambo ya ufalme katika nchi hii yeye ndo amekabidhiwa. Akiwa na maana kwamba wengine wanapoambiwa na Mungu kuhusu kuongea na wafalme, sasa wasiongee nao. Ni vizuri watu wawe waelewa mambo ya Mungu. Mungu anapozungumza, Mungu anaposema, sisi tunatii kile Mungu anachozungumza. Alafu sisi tunatekeleza kile Mungu alichozungumza. Kama Mungu amezungumza na mimi kuhusu wafalme, kuhusu watu mbalimbali, mimi siwezi kukataa. Lazima nikubali na nizungumze na watu kwa habari ya lile ambalo Mungu ameniambia. Sasa sitaki pesa. Ni mimi ndo natoa pesa. Nafanya mambo haya kwa moyo mweupe. Nafanya kwa moyo mweupe kwa sababu Mungu ameniagiza. Sasa kuna maneno mengi ambayo wengine wamekuwa wakiongea ambayo sio mazuri. Na kwa sababu hiyo sasa Mungu amekasirika. Mungu amekasirika. Tarehe 4 ya mwezi wa 5 nilisema ndio itakuwa tarehe ya mwisho ya kuandikisha majina. Lakini pia tarehe 4 hiyo mwezi wa 5 ni vizuri kutubu. Wale waliozungumza maneno mabaya wamekuwa hawaeleweki, hawaelewi Mungu anayozungumza. Mungu amekasirika. Ni vizuri kutubu. Tarehe 4 ya mwezi wa 5 tutubu. Tutubu watumishi wa Bwana, kwa sababu utakaso wa Mungu unakuja. Lakini katika utakaso ule unaokuja tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, Mungu amekasirika. Tutubu. Sasa yale yatakayotokea tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, kama ndugu zenu wengine wasipotubu, msije hapa mimi kuniletea vurugu. Usije hapa kuniletea vurugu. Ukileta vurugu itakuwa hatari, kwa sababu mimi niko na malaika wa Bwana, malaika watakatifu. Niko na viumbe visivyoonekana, malaika wa mbinguni. Kwa hiyo mimi nazungumza kile Mungu alichozungumza. Tutubu sasa, kwa sababu wengine wamenena maneno ambayo hayafai. Mtu anapoleza vitu vizuri, halafu anaukaribisha kwa uzuri, anakaribisha watu wa Mungu vizuri, tunatoa sadaka kumshukuru Mungu. Wengine wanazungumza maneno yasiyofaa, wanazungumza huku na kule, mambo yasiyoeleweka, mnamkasirisha Mungu. Sasa tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, kwa kweli kabla ya tarehe hizo tutubu, kwa sababu yatakayotokea sasa, Mungu alichoniambia juzi usiku, amesema amekasirika. Amekasirika Bwana, tutubu. Tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 inaweza ikawa sio nzuri kwa watu wengine wasipotubu. Lakini ukitubu, Mungu ni mwema. Mungu anasamehe watu, Mungu anarehemu watu, Mungu anaponya watu, Mungu ni mwema. Jambo la maana ni kutubu. Lakini usipotubu, tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 yatakayotokea, ndugu wengine msije kunilaumu. Mimi nazungumza kwa upendo, nilisema mimi nawapenda. Ninazungumza mambo ya Mungu ndugu, mambo ya upendo. Nikamwambia taifa hili Mungu amelichukua, taifa hili ni la kwake. Mungu anaposema na sisi, sisi ni vizuri tuwe watii.
Mungu anatuongoza jamani. Anataka sisi tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani, tuishi kwa utulivu, tusaidiane wenyewe kwa wenyewe. Sisi wenyewe wa Tanzania tupendane, tuwe na upendo wa kweli. Lakini sasa kuna watu ambao wengine wanakuwa hawamuelewi Mungu. Sasa tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7 ni kweli kabisa utakaso wa Mungu utapita. Lakini tarehe 4 ni siku ya kutubu. Tarehe 4 ya mwezi wa 5 ni siku ya kutubu. Mungu amekasirika. Na wengine wametuma majina yao, wameshaandika majina yao. Sasa nataka nikwambie wewe ambaye umeandika jina lako, wewe ambaye umetuma jina lako, tarehe 8 nitatoa sadaka mimi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso wa Mungu ambao utapita. Sasa utakaso ule ambao utapita tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, tarehe 8 utakuja hapa. Kwa hiyo hapa mbuzi tutachinja kama ulivyoona hapa, iko tayari. Madhabahu hii iko tayari. Imebakia kidogo kama, lakini tayari. Imebakia kidogo tu kukamilika kamilika, lakini iko tayari. Ni jambo serious. Tarehe 8 saa 11 hapa mbuzi itachinjwa hapa. Zitachinjwa mbuzi hapa. Kwa hiyo saa 3 asubuhi uwepo hapa. Saa 3 asubuhi tunaanza kula mbuzi, saa 4, saa 5 tunaondoka. Saa 5 asubuhi. Ukija saa 5:30, saa 6 utakuta sisi tushatawanyika. Ni mapema. Mwandishi anifurahisha. Mwandishi anacheka. Saa 11 mbuzi anachinjwa, saa 3 uwepo hapa. Unakuja hapa kwa ajili ya kuja kula mbuzi. Hauji hapa kunywa chai. Hamna chai hapa. Hapa tunatoa sadaka ya mbuzi, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya utakaso ambao Mungu atakuwa ameufanya tarehe 8. Kwa hiyo unakuja hapa majira ya saa 3 unakula mbuzi wako ile saa 3, saa 4, saa 5 tunatawanyika. Ukija saa 6 umechelewa. Kwa hiyo ni mapema tu. Kwa nyinyi ambao mmeshaandika majina yenu. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni serious. Na wewe ubarikiwe sana uliyeandika jina lako. Safi sana. Wewe kweli wewe mwelewa. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo katika nyakati zile za Agano la Kale, Nuhu aliambiwa jenga safina. Inaonekana aliwaambia wengine wamsaidie wajenge safina. Kwa hiyo walijenga safina, alijenga safina Nuhu. Akawaambia wandugu tuingie kwenye safina, walikataa. Walipokataa kuingia kwenye safina, wale watu waliangamia. Kuingia tu ikawa shida. Mimi nawakaribisha, natoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya Mungu kutakasa taifa letu la Tanzania. Nawakaribisha tule. Anayetoa sadaka mimi, wewe unakuja kula. Wengine oh, anataka hela, anataka hela. Sijawataka hela, sijataka mseme niseme mchangie, si niseme njoni na sadaka, hakuna. Na yule mbuzi tunapomtoa hapa, kwanza tunamuita yule ambaye ni mtaalamu wa mambo ya afya, wanaitwa mabwana afya. Anaangalia mbuzi kabla hazijachinjwa, na ikishachinjwa anaangalia kwamba iko salama na inatengenezwa hapa, watu wanakula vizuri, ikiwa katika mazingira mazuri ambayo si kwamba mtu atapata matatizo. Haya ni mambo ya Mungu. Sasa wandugu zangu, tushirikiane pamoja. Nikasema hivi, kama wewe hujisikii kuja, sio lazima. Wewe fuata na shughuli zako. Lakini yule ambaye anaona ni mpango wa Mungu, karibu. Sasa katika siku ya tarehe 8, vyovyote itakavyokuwa, wewe uliandika jina lako, uje. Kama kutakuwa na giza, njoo. Siku na hali si ikoje ikoje, wewe njoo. Njoo, kwa sababu pia liko neno la Bwana alilonipa la kuzungumza na ninyi. Liko neno la Mungu ambalo nataka niseme na nyinyi katika tarehe ile, tarehe 8. Neno zuri kubwa baada ya utakaso kupita, tarehe 8 ya mwezi wa 5. Kunalo neno sasa la Mungu ambalo nataka nizungumze na nyinyi, ambalo Mungu ameniambia. Zuri la baraka. Zuri kwenu nyinyi wote mtakaokuja. Zuri, zuri sana neno la Mungu ambalo Mungu amenipa. Kwa hiyo karibuni sana jamani. Tarehe 8 ya mwezi wa 5. Endeleeni kujiandikisha. Lakini kumbuka, tarehe 4 nilisema ndio mwisho wa kujiandikisha, tarehe 4 mwezi wa 5. Lakini vile vile tarehe 4 mwezi wa 5 ni siku ya toba kwa wote, kwa sababu Mungu amekasirika. Kumbuka, Mungu amekasirika. Sasa amekasirika, atafanyaje sasa mimi sijui. Sisi tutubu. Ushatubu tu, Mungu anasamehe, mambo yatakuwa safi. Ndugu zangu, nashukuru sana. Mungu awabariki. Nasubiri majina yenu. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.